Mdogo wangu nikwambie kwenye dunia, sawa? Dunia ni watu na watu wenyewe ndio sisi humu tunaozunguka kutwa. Punguza ukali wa maneno. Wewe huwezi kushindana na yule mzee. Mzee kafanya vitu vingi sana kwenye dunia, hata afya afufuke tena umfikii. Acha ukali wa maneno, acha sifa mitandaoni. Kwani yeye ndo wa kwanza kuachwa au ndo wa kwanza kuachika? Wewe si ulimshinda ulikuwa unamhudumia. Ukamkata mpaka kilembo na kumtoa koromero. Nani aliongea? Mzee wangu kampokea, kamhudumia, tumempeleka Maulaya, tumemsafirisha, tumemtakatisha macho, tumemtoa jicho la pili, tumeweka jicho la tatu, kajua dunia. Leo unaongea ongea sana. Eh? Vipi mdogo wangu, huru umekuzidi nini? Angalia watu wanakuzunguka, acha ujinga. Alafu kwenye dunia nikufundisha, siku yote ukigombana na mtu usimtukane. Ipo siku utamuhitaji, ndio dunia ilivyo. Unatuona sisi tulikuwa tunaambiwa wezi, tunavuta sijui nini, sigara bwege, lakini leo wanatuambia huyo kapita mpige mawe. Leo wanatuhitaji, wanatuomba nauli. Unaona? Maisha ndio yako hivyo. Usitake sifa, washauri wanakushauri wajinga. Mdogo wangu, wewe mbona unachukua mpaka meno watu waseme? Wewe rangi yako hiyo. Wewe kwanza unamweza mzee hata kimaisha. Unamweza mzee hata muonyeshe akaunti za benki, unamfikia mzee wewe. Biashara zako vya singeli hivyo milioni 5, milioni 10 unaopewa una posti, unajiona wewe ndio umemaliza dunia, mshamba wewe. Wewe kupeleka hata nchi gani? Sulikana naye hadi ukamuoa. Hata kwa mganga wako je kumpeleka Bagamoyo. Mdogo wangu badilika. Sawa. Haya maisha kuna leo na kesho. Punguza ukali wa maneno. Sawa, yule mzee umwezi kwa lolote. Hata mzee Mungu amchukue kwenda kaburini afufuke tena, bado hujamfikia utajiri wake. Acha ujinga wewe, mwache mzee watu wa relax. Unataka sifa mitandaoni, dunia nzima wewe. Unaacha hata kufanya shughuli yako uliopewa ya chama. Acha ujinga wewe. Kuna watu wanakuangalia wakubwa pale. Unaongea ujinga, unaimba nyimbo za kijinga. Wewe una akili wewe kichogo? Mbona unajichubua mpaka meno? Si hatusemi. Tunajua yako mengi. Shamba wewe. Waambie na wapambe wako wanaokuzunguka. Mimi naongea influencer Dotto Magari. Mzao wa Mzalamu, uniambie chochote. Hata tukutane mtaani na kupasua. Acha ujinga wewe. Acha kumsema mzee vibaya wewe. Mbona unamfikia mzee? Mzee kamwacha sungura toto yenu, anaendelea na maisha yake. Si ndio dunia, ndio maana ikaitwa dunia, watu wanaachana na oana, ndio maana ikaitwa dunia. Bila kuachana kuoana isingeitwa dunia. Acha, yaona tuongee na maneno mengine. Acha ujinga wewe. Punguza ukali wa maneno kabla hujaifanya jambo mtandaoni, angalia. Litapokelewa au lipokelewi. Unaona sifa. Sasa unapata nini mzee kumwacha yule sungura toka? Au kinakuuma nini? Mzee ataendelea na maisha, atampata mwingine, ataweka goma lingine ndani, maisha yanaendelea. Ndio maisha ya kidunia.